Mulembe te, mulembe mia, muli moyo, sesi ndi moyo. Nimefurahi sana kuwa hapa siku ya leo. Mheshimiwa Deputy President, Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, mbunge wetu mwenyeji John Makali, gavana wetu Mheshimiwa Kufwela, seneta wetu na wabunge wetu wote ambao wengine wameenda tayari kwingine. Tumekuja hapa leo kwa ajili ya kina mama, mama zetu, mama ambao hukaa kwa jua, hutembea kwa mvua ili kulisha familia, mama ambao hufanya kila kitu kuhakikisha mtoto amekula, baba amekula, baba ameoga, watoto wamelala vizuri. Mimi naamini sana empowerment ya kina mama. Saa hii none khumalano mayi nanyolakho sindu engela bendayi, papa nanyolakho sindu alachelewa khuolengo. Kweli rongo sikila papa nanyolekho sindu abire basye, abirakho khulandi, abirakho abundu andi nyekolengo. Tumekuja pia kusungumuza na watu wetu hapa. Posta Ground ni uwanja ya kihistoria. Mambo yetu yote hapa Bungoma inafanyika hapa. Ndio niliambia Mheshimiwa Lusaka, whatever happens, hii kiwanja itabaki mali ya umma ili tuwe tunafanyia mikutano yetu hapa. Tukiwa hapa Posta Ground, watu husikiza maneno na kuitembeza Kenya mzima. Hata tukiwa hapa leo, wale wako Marekani, they are watching online. Wale wako Mombasa, they are watching online. Some TVs are streaming us live. Ili Wakenya wajue this is a county with a difference. Hii ni kaunti ambayo ilileta mabadiliko ya siasa kura iliyopita. Na tulisimama hapa nikawaambia, our people my people, it has been decided. Na tukachukua njia na tukamaliza safari yetu ya uchaguzi huo. Leo tumekuja tu kukumbushana tangu tupige kura yale mambo yote ambayo ilikuwa inatukera hapa Bungoma. Misikhu Brigadier contractor amerudi, inaendelea. Musikoma Dorofu Navakholo Kakamega contractor amerudi, kazi inaendelea. Sikata Kimilili wiki ijayo contractor anarudi kuendelea. Tangu tukue hapa wakati ya kura hatukuwa na National Polytechnic. Sasa tuko na polytechnics ngapi? Mbili. Wakati tulikuwa hapa hatukuwa na stadium. Sasa tuko na stadium ya kimataifa, na nataka kuwahakikishia wakazi wa Bungoma, nimeita waziri wa michezo kwa ofisi ya Speaker, Minister Mvurya, na nikamuuliza kwa nini roofing ya stadium haijakwisha. Amenihakikishia in 2 months roofing itakuwa imekwisha na stadium yetu itakuwa in competition for CHAN competition in Kenya. Wakati tulikuwa hapa hatukuwa na ofisi ya passport. Mulikuwa mnahangaika kwenda Kisumu, kwenda Nairobi, kwenda Eldoret kutafuta passport. Sasa ukienda hapa, and that was brought by Deputy President Kindiki akiwa Minister wa Security. Sasa tunaelezwa it is one of the most efficient passport issuance centers in Kenya, hapa Bungoma. Mumeambiwa mambo ya level 6 hospital.
8 billion from ADB inakuja hapa kutujengea hospitali yenye hatutaenda Nairobi wala Kisumu wala Eldoret, matibabu yote itakuwa hapa. Mambo ya Nzoia, munakumbuka niliwaambia we are not going to allow Nzoia to be the resurrection garden for failed politicians. Wakapiga kelele, si tumenyamaza tu. Nzoia sasa imeshika laini. Nzoia, Muhoroni, Miwani, Sony, zote they have been successfully leased and you are going to see wale wakulima wa miwa, mutaona utamu wa factory kufanya kazi wakati ikianza kusiaga miwa. Ukipeleka miwa 7 days unapewa pesa yako. 7 days uko na pesa yako. It can't be any sweeter than that. Those are the reforms that are being done by this government. Wakati tulikuwa tunapiga kura hapa Bungoma, efwe khwasima khulya busuma nengokho ta. Wakati huo gorogoro ilikuwa 250. Sasa bei ya mbolea iliteremushwa, mahindi tumelima 2022 Kenya mzima tulivuna mahindi magunia milioni 35. Mwaka huu inatarajiwa tutavuna mahindi magunia milioni 85. More than 3 times growth. Tunafukuza aibu ya njaa kutoka nchi yetu. Hapa hapa Bungoma, munajua soko yetu kubwa, the municipal market is under construction. Affordable housing is going on. Chwele inaendelea, Naitiri inaendelea, Cheptais inaendelea, na isitoshe Rais Ruto ameamrisha kwamba barabara yetu kutoka Malaba mpaka Mombasa inaenda kupigwa dual carriage kuanzia Limuru na kuanzia Malaba. Hii ya Malaba mwaka huu katika budget tumeweka pesa ya kuanzisha kazi ya survey na mambo ingine 400 million. Alafu ile kutoka Limuru contractor karibu kuanza, itaanzia Malaba ianzie Limuru, wakutane katikati. Na sio barabara tu ya leni moja upande moja, 3 lanes on either side of the road mpaka Nairobi. Zote tukitaka kwenda Nairobi within 4-5 hours umefika. Hiyo ndiyo maendeleo inaendelea. Ndugu zangu wa Bungoma, sekhwema musiwanja muno khwabola khuli khwabukule lukendo luno mala papa we Roma niyo cha khuba speaker namba 3 mu Kenya. Kakholekha ama sekakholekha tawe? Ilifanyika haikufanyika? Mimi nawaomba ndugu zangu, in every situation have faith, cast away doubt and believe in our cause. Na tutafika kule tunaenda. Yaani khwakendile yasikaleza chistepu ching chibili chongen nene mwenya khwambukhe lazima murekeresye niko Wamalwa kijana akhubolele. Aliwe newenya khuruka sibala orao kamabeka baninakho bacha khungaki. Time yosi niyo yolele bakhareo kamabeka oninekho wesi uche khungaki. Sekhwarao kamabeka 2022 basi 2032 fwesi khukhalobele khuli mwesi rao kamabeka khunine khuche khungaki. Khulakenda khurio, khulakenda khurio. Jambo la muhimu zaidi, ndugu zangu, siasa ya Kenya lazima tuilinde vizuri. Siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya matusi haina nafasi katika nchi yetu. Lazima tuwe na heshima kwa Wakenya wote. Juzi tumeona aliyekuwa naibu wa rais wetu ameenda Amerika, anaambia Wakenya walioko Amerika ati msitume pesa nyumbani. Yeye in his ignorance Thinks and believes that Kenyans in the diaspora send money to government. There is not a single Kenyan out there who sends any cent to government. Wale ndugu zetu walioko Amerika wanatumia pesa dola 10, dola 20 kwa mama yake, kwa dada yake, kwa baba yake, school fees ya watoto, wananunua mali hapa, kitu kidogo hapa. That is the money that aggregates to almost 350, 400 billion that stabilizes our foreign exchange. So ukienda huko ukisema msitume pesa, you are telling them ignore your parents at home, ignore your relatives at home, wacha mama yako akufe njaa na wewe unakaa Amerika. Hiyo ndiyo siasa tunataka. Tena sisi kama Wakenya tunataka kuambia wenzetu, Mzee Kenyatta alikuwa rais wetu miaka 15, hakuna mtu alimhangaisha. Mzee Moi ametawala Kenya miaka 24, hakuna mtu alimhangaisha, ijapokuwa 1992 tulipokuwa na machafuko, na yours truly here, I was a lawyer for the people who tried to overthrow Mzee Moi. Mzee Kibaki ameingia 10 years, hakuna mtu alimhangaisha. Uhuru ameingia na kila mtu ana upungufu wake. Wengine wana upungufu wa kunywa pombe, wengine wana upungufu wa kwenda kanisa zaidi, wengine wana upungufu ya namna mbalimbali. Sasa Mheshimiwa Ruto amekuja 2022. For less than 3 years, ile kazi amefanya inaonekana. Amekuja hapa Bungoma in 3 years more times than Uhuru came in 10 years. Kweli rongo? Vandu befwe since 1963 vele mwabonakho Madaraka Day Bungoma. Madaraka Day ilipoingia hapa, barabara zilitengenezwa, hazikutengenezwa? Stadium ilijengwa, haikujengwa? State Lodge ilijengwa, haikujengwa? Airport Webuye ilijengwa, haikujengwa? Mimi nataka kuwaomba vandu befwe, khwakendile lukendo luno mala rais ulikho ino nekhukenda naye nekhulambukha nzoyo wesi wenywe ino kekhalekho munju ye luyali vandu bapenge chisaruti nekhung'ona bindu byesibalo nenga mubolelanga basoleli Masinde Muliro papa oko nekombe kabola ali ingisa ye bwami ekhile ingisa ye kamalwa, ekhile ingisa ye kamabele, ekhile ingisa ye nyama, ekhile ingisa ye busale, ate ekhile ingisa ye omukhasi. Nono efwe nekhuba nende engisa ye bwami bandu befwe nefwesi khulolayo nefweng'ene sekhubunyola ta, lazima khuwambe busale. Lazima tuwe na marafiki kutoka kila mahali. Ndiyo tunaambia watu hapa Bungoma, mnajua 2007 wakati Kenya ilikuwa inaugua, watu waliokuwa wanachomwa kwingine walikimbilia hapa Bungoma. Walikuja hapa, wamekaa, tumewashika, tuko kama familia, kwa sababu katiba yetu inasema every Kenyan has the right to live, own property and work anywhere in the country. Kwa hivyo sisi hatutaki siasa ya kubaguana, tushikane, tupatie Rais William Ruto 2 terms, tupatie Makali 2 terms, tupatie senator wetu 2 terms, alafu tusukume gurudumu iende mbele. Rais Ruto, Rais Ruto, hebu nione mnajua hii ishara na mnajua sisi wana Ford Kenya hii ishara pia ni yetu, ama sivyo? Chibili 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 chibili. Wacha tuone ishara ya Rais Ruto 2 terms, 2 terms, 2 terms. Na Makali je, 2 terms, 2 terms, 2 term. Senator wetu 2 term, 2 term, 2 term. Na viongozi wetu wote muwapatie nafasi watufanyie kazi. Vandu befwe, I want to finish ili niite Deputy President kwa sababu akitoka hapa anaenda kwingine, mi pia naenda kwingine. I want to stand before you, my people, and tell you I love you for free. I love you for free.
It is because of you that we are what we are. It's because of you that we can stand and be counted. Kwa kila njia yoyote, hata nikikosa nini, heshima yangu kwenu haitapunguka hata siku moja. Mubele bamai, mubele bapapa, mubele basoleli befwe, tutatembea pamoja. Ya mwisho, polytechnic zetu mbili, ya Sang'alo na ya Kisiwa. Nimeongea na Rais, timu ya affordable housing inakuja kuwajengea modern hostels in Sang'alo, in Kisiwa. Makali tukifika Nairobi, mkuje na senator ni watume muende kuona PS Hinga, munyoroshe hiyo mambo. Sasa ni mimi kuambia ile mchango nimewaletea. Sezindu syeko zindu. Sezindu syeko zindu. Bas, sezindu syeko zindu. Kwanza kabisa kuna rafiki yangu ambaye ni waziri, ambaye I mentored in politics, anaitwa Ali Hassan Joho. Ametuma kwa ofisi yangu Nairobi, Makali atachukua Jumatatu shilingi milioni 1. Kuna kijana rafiki yangu tulikuwa na yeye Senate, yeye ni minister wa internal security, anaitwa Kipchumba Murkomen. Ametuma kwa ofisi yangu, Makali atachukua shilingi 500,000. Hiyo ikakuwa ngapi? 1.5. Kuna rafiki yangu ambaye ni PS wa internal security, anaitwa Raymond Omolo. Ametuma kwa ofisi yangu, Makali atachukua Jumatatu shilingi half a million. Hiyo ikakuwa ngapi? Ikakuwa ngapi? Imetosha? Imetosha? Haya, kuna msichana wetu anaitwa Deborah Barasa, waziri wa environment, amenitumia shilingi 200,000.